Sisi Watanzania ni wastaarabu. Tusiseme hatuwajui wahalifu hao, tunawajua. Wanaishi miongoni mwetu na katika kaya zetu, wako ndani ya vyombo vyetu vya dola, wako makanisani na katika misikiti. Tunawajua. Lazima serikali yetu iwajue. Kwa hiyo Taasisi ya Mwalimu Nyerere inaomba tumsaidie Rais kupata taarifa sahihi kuhusu wabaya wetu hao ili achukue hatua stahili. Anavyo vyombo vya dola vyenye majukumu mahususi ya kumpa taarifa za uhakika. Nchi yetu imeviwezesha vyombo hivyo kuwa na uwezo wa kutosha wa utaalamu na uwezo wa kazi na vitendea kazi. Viongozi wa vyombo hivi wasituambie kwamba hawajui kinachotokea, wanajua. Wasituambie kwamba wanamuogopa rais, wasimsingizie. Mwisho basi, wote tumsaidie rais wetu, tusiogope. Ni kweli tatizo hili tunalozungumza, mauaji, kuteka watu, kunyanyasa watu, halikuanza leo wala halikuanza na huyu. Limeanza wakati Magufuli yupo na huko nyuma kabla, na wakati wa Mwalimu lilikuwepo. Mimi nilikuwepo, lakini wakati Mwalimu aliwaadhibu. Mnakumbuka Mwinyi aliresign kwa sababu watu wa usalama walifanya mambo yasiyostahili, akawatoa. Mnakumbuka Mwalimu amesahihisha jeshi la polisi mara moja, akaliangua lote, akajenga jingine. Mnakumbuka idara ya usalama iliisha kutenguliwa yote, viongozi wao wote wakaondolewa, wakawekwa wengine. Mnakumbuka mzee Natepa alikuwa waziri marehemu, sasa Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Watu walipotoroka magerezani hakuwatorosha yeye, lakini alilazimika kuwajibika. Kwa hiyo jambo la kuwajibika naona kama linafifia. Huwezi kuwa na watu wanakufa, wanaenea kila mahali, kwenye bahari, mwenye maji na nini, halafu wewe ni waziri upo tu unasema rais ameagiza, unangoja akuagize? Tayari amekupa kazi, wajibika. Ndio, usingoje rais usema rais ameagiza. Rais.